Mkubwa wenu kwa hii kazi ni nani?
Anaitwa Kevin Bahati.
Kevin Bahati anakaa wapi?
Ndio. Ruiru kama Kiss, ni mwimbaji.
Ha?
Ni mwimbaji.
Mwimbaji wapi?
Ruiru, anaishi Ruiru kama Kiss.
Ni mwimbaji.
Yeah, anaitwa Bahati.
Ameajiri watu wangapi?
Ni wengi.
Watu wengi.
Ndio.
Mnafanya hii kazi kwa kaunti ngapi?
Nairobi, Machakos, Eldoret na Nakuru.
Hicho kikundi kinaua watu.
Ndio.
Guys, mambo ni mingi, masaa ndio machache. Sasa mimi ninataka tu watch hii video, msikie vile mambo inaenda hapa. Mi si judge, mi sisemi anything 'cause I'm also shocked.
Polisi yupi alikushika?
Si polisi, ni padri fulani ndio aliita polisi wa kanisa la Kikatoliki.
Bwana sifiwe.
Amen.
Kazi unayofanya iishe leo na uokoke leo.
Amen.
Umpate Yesu leo.
Amen.
Mkubwa wenu kwa hii kazi ni nani?
Anaitwa Kevin Bahati.
Kevin Bahati anakaa wapi?
Ndio. Ruiru kama Kiss, ni mwimbaji.
Ha?
Ni mwimbaji.
Mwimbaji wapi?
Ruiru, anaishi Ruiru kama Kiss.
Ni mwimbaji.
Yeah, anaitwa Bahati.
Ameajiri watu wangapi?
Ni wengi.
Watu wengi.
Ndio.
Mnafanya hii kazi kwa kaunti ngapi?
Nairobi, Machakos, Eldoret na Nakuru.
Hicho kikundi kinaua watu.
Ndio.
How does it happen?
Wanachukuliwa hospitalini, kisha tolewa figo ndo wanawekwa kwenye magunia, kisha wanasafirishwa.
Wanapelekwa hospitalini. Wakifika hospitalini wanatolewa figo.
Ndio.
Figo inaenda wapi?
Zinaenda kuuzwa.
Asli mlifanya wapi?
Tulipeleka Yala, River Yala, hapo kwenda side za Migori.
Mwili wa watu.
Ya ilikuwa gunia mbili.
Gunia mbili.
Ndio.
Gunia mbili ilibeba watu wangapi?
Siwezi fahamu, lakini haiwezi kuwa ilikuwa imebeba watu wawili pekee.
Watu wazima ama watoto ama wa youth?
Mayouth, wasichana miaka kuanzia 20 hivi kuelekea mwisho 25.
Hawa wasichana mliwapata kwa njia gani?
Walikuwa wameahidiwa watapelekwa kazi Marekani.
Waliambiwa watapelekwa kazi ya Marekani.
Ndio.
Na nani?
Kuna rafiki yangu anaitwa Santos, alafu na mkubwa wa Eldoret anaitwa Dr. Abdi.
Dr. Abdi.
Yeah.
Ako Eldoret.
Ako Eldoret, hospitali inaitwa OAX.
Hapo ndo walipelekwa ili waende wasafirishwe Amerika.
Walikuwa wamedanganywa wanaenda kufanyiwa scanning na check up ya mwili.
Inaitwa, wanaitanga nini? Wanaenda Saudi Arabia, medical.
Yeah, medical check up.
Mnapelekwa hapo ndani kufanyiwa medical check up alafu hawarudi.
Hawarudi.
Kama ni hospitali baba, hii mzigo inatokaje kwa hiyo hospitali?
Unatumia mlango wa mortuary.
Mlango ya?
Mortuary.
Watu hawaoni.
Gari inaingia na reverse mlango wa mortuary.
Ha?
Gari linaingia na reverse kwenye mlango wa mortuary.
Na reverse kwa mlango ya mortuary.
Ndio.
Alafu anachukuliwa na gunia wanawekwa huko ndani.
Ndio.
Medical check up, mambo ndio hayo. Umechukua unapeleka?
Inaniuma kwa sababu mtu ambaye nimemchukua nimeahidi watu kuwa anaenda kazini. Kisha tunampeleka alafu anafanyiwa huo unyama, alafu tena sisi ndio tunaenda kuwekeza mwili mahali fulani. Kisha unapata mtu anatangazwa ile hali mimi najua mahali huyo mtu wako, jinsi ambavyo wazazi wao ama wanaomtafuta, inaniumiza.
Na daktari yupi anafanya hii kazi?
Abdi.
Hey, wow.
Unaweza ukaangamizwa before kufika kuonyeshana hizo sehemu.
Wakiua hawa watu wanatoa nini na nini kwao? Ndio wako busy nayo kwa hawa watu.
Figo, alafu na hizi ni za macho. Kuna hizi balls za macho, alafu na wanawake matiti.
Na msichana mtu amekufa hivyo hivyo.
Ndio.
Mostly wasichana ama wavulana?
Wasichana.
Hiyo freezer wameweka nini ndani?
Vitu ambavyo wametoa.
Analipwa pesa?
Yes, sijui akienda kuuza sasa. Sijui jinsi wao wanapata pesa au matajiri.
Ulikuwa unafanya kazi gani kabla hujaingia kwa hii kazi?
Nilikuwa nafanya kwa studio, alafu nilikuwa nafanya kwa maembe ya jirani.
Studio ya nini?
Studio ya muziki ya Bahati ambayo inaitwa EMB. Wanafanya kwa reception.
Muziki ya Bahati?
Ndio.
Unafanya kwa reception?
Nilikuwa nafanya kwa reception. Nikakuja kuingia hiyo biashara ingine.
Alafu ulikuwa unafanya kwa maembe kule Machakos?
Ndio. Mtu ambaye anaishi kule Yala ameenda shughuli zake, nakutana na gunia. Kuna wale ambao wamepatikana patikana tangia huko nyuma.
ID zao nani ako nayo?
Ziko kwa reception huko Eldoret.
Kwa hiyo hospitali?
Ah, Timba.
Kwa?
Timba, kuna mahali sehemu fulani inaitwa Timba.
Ndio wanaweka ID zao.
Ndio.
Lengo lao ni kwamba watoe matiti na macho na figo.
Ndio. Kazi huwa inafanyika kwa wiki mara tatu.
Kwa wiki mnaitwa kazi mara tatu?
Ndio.
Mmeoa watu.
We, nauliza swali, watu wengi nimeona wakiuliza, watu wanauliza huyu akiambiwa apeane evidence atapeana? And also kuna wenye wanasema that this guy, kulingana na vile anaongea, like anapeana tu answers straight forward, like anapeana tu answers bila kustammer stammer ama bila kufikiria ati hii kitu inakaa ni kama ni kweli. Mimi sijui, mimi sitaki ku accuse mtu falsely na vitu zenye sina hata evidence, but hebu tupatane pale kwa comment section mniambie kama hizi vitu ni kweli. Tunajua Bahati ameaccusiwa na vitu mingi cause ya wealth yake. Watu wamemwekelea mambo mingi sana, of which hatuwezi sema ni kuwekelewa ama hizo vitu watu wanamwaccuse nazo ni kweli, cause we hatukuwepo akitafuta mali yake. And also kuna watu wanasema ni wivu juu wanaona Bahati anaendelea and Bahati amekuwa akifanya charity, like kusaidia watu, so watu wana feel like yeah, ni kama ni threat. Mimi sijui ni threat side gani, but watu wana feel like. Kuna wenye wanasema hii ni kipindi amehojiwa, not kuhojiwa, ameambiwa aseme hivyo. What do you think? Wewe unaonaje hii story? Cause hii ni serious, hii ni serious. Hii kwanza mtu akicheza nayo atajipata ndani. Hii ni serious bwana. We, mimi nimeshtuka. Nimeshtuka. Hey. Hata huyu jamaa mimi ananishangaza. Hizo vitu zote ametoa wapi? Na hata kama ni kipindi, hata kama ni kipindi, tunajua yes, Bahati ni mtu wa vipindi. Lakini kipindi na vitu serious kama hizi, vitu serious kama hizi, vitu zenye zinaweza kuweka ndani. We? Like, I'm shocked ile kabisa kabisa. Guys, nimesema tupatane pale kwa comment section mniambie what do you think, 'cause we, hii ni mbaya. Hii ni mbaya. Wa, wa, wa. What do you think, guys? What do you think? And guys, hebu endeni mwatch hii video full, the full video. Sijaweka hapa yote. Hii bado hii ni kidogo. Kuna ile video yote pale kwa Courtesy TV Kenya. Endeni mwatch. Nimewatuma pale muende mwatch 'cause hiyo ndio the original nini, hapo ndio imetoka. Sisi hata hatujawapea kitu. So go watch there. Wow, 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 guys. Let me know what you think. Subscribe, like, comment, share. Tupatane kwa the next video tukifanya ma updates kama zita come through, ama labda Bahati ata respond at the time hiyo nikiwaletea hiyo ingine. Kama atakuwa amerespond nitawaletea. So stay tuned and let's meet on our next video. Bye.